Mama, yule binti ana bahati sana, yaani asingenikimbia ningemuua mbele za watu.
Angel mwanangu, hivi unaona ni sifa eh? Unaona tukio mlilolifanya ni sifa? Sijapendezwa kabisa na hiyo kitu.
Lakini mama, binti yule anadharau, ana maneno mabaya. Namwambia sitaki kugombana na wewe, ananilazimisha. Yaani ananisema maneno machafu mbele za watu. Mama, mimi ningefanya nini? Eh? Ningemfanya nini sasa? Kwa sababu anajua kabisa mimi ni mpole, siwezi kuongea. Umeona? Mimi hasira zangu ziko karibu na ndio maana muda mwingine nakaa zangu kimya, lakini yule mtoto ananilazimisha mimi nionekane mbaya. Mimi nimemuonyesha kama mimi mwenyewe sipendi dharau. Ndio maana nimembonda mabao. Yaani asingekimbia tungeongea mengine sasa hivi mama yangu. Na kilichoniuma zaidi, yaani kitu ambacho kimeniumiza mimi mama, kwa nini akufuate wewe aanze kukuongelea maneno mabaya? Kwa nini akuseme wewe maneno machafu ya mume eti kisa mume wake? Sawa, unaingiaje pale? Mi kama mtoto nimeumia na sijapenda alichokifanya mama yangu. Mi sijafanya vile kwa ubaya, yule nilitaka nimshikishe adabu. Sijapendezwa kabisa maneno aliyokuambia wewe. Ningemfumua vibaya yule mama.
Ni kweli mwanangu, yule binti anadharau, lakini huoni kama mnajidhalilisha eh? Kweli Angel kupigana mbele za watu hadharani vile? Ulipo hapo bado una matatizo chungu mzima eh? Bado tena unataka kujiongezea matatizo. Mimi Angel sipendi, sitaki hiyo kabisa, hiyo tabia. Naomba isije kujirudia mwanangu. Na unamjua huyo binti, yaani huyo binti kama hajalelewa kabisa na wazazi wake, yaani analopoka tu, anaongea tu, ajali mkubwa, ajali mdogo. Kwa hiyo mwanangu, acha kabisa kugombana naye, na ukimwona akitokea kule, we pita hivi. Si tunaelewana?
Acha kabisa. Sawa mama, nimekuelewa.
Sasa Angel mwanangu, kuna swala moja nataka tuongee.
Jambo gani hilo mama?
Najua itakuwa sio rahisi na sio jambo jepesi, lakini naomba unisikilize kwa umakini. Mimi mwanangu nimeona mbali sana, si unanielewa? Kama maono yananijia, yaani kuna kitu kinanijia kama maono. Sasa mwanangu, naomba tu nikwambie kitu kimoja.
Nakusikiliza mamangu.
Naomba suala la kumtafuta Msafi, naomba uachane nalo kabisa. Mimi mama yako nimeona mbali, kunakoelekea mwanangu ni kubaya.
Mama, nitapambana nimpate mume wangu, iwe amekufa au yuko hai. Natamani niione hata maiti ya mume wangu mama, nimuone Msafi wangu. Yaani kama ikitokea amekufa mama, nione maiti ya mume wangu. Natamani nimzike, mzike kwa mikono yangu hii hii mama. Mama, mama, naumia mwanao, Tizame kwa macho yako, yaani mtizame kwa macho yako mama yangu. Ni jinsi gani mimi naumia. Mama msafi, mama. Mimi siwezi. Najua kila siku nalia. Sichoki. Mule ndani ninakoishi mama, kama naishi pangoni. Unajua napaogopa. Lakini nikikumbuka kama Msafi, yani nikimkumbuka Msafi najipa moyo. Naamini nitampata mama. Nitampata Msafi.
Ukweli uko wapi? Uongo umefunika makucha, maovu yamechukua nafasi. Furaha iko wapi? Maana imekuwa mifarakano tu, uongo umebaki. Hata majumbani, maofisini, uongo umetawala. Hospitali na serikalini, ukweli unapotoshwa.
Wow! Ah. Umeona sasa nilichokuwa nakwambia? Sasa unatakiwa uvae hivi.
Asante kaka.
Ah! Kweli najua kuchagua. Zu, umependeza sana dadangu. Ah! Yaani sijui nikufananishe na nani? Sioni, yani sijui haingii mtu hapa. Yaani sikutegemea uje utapendeza kama hivi. Mpaka nikanawaza zitamwenea. Yaani kanawaza sijekani nimeingia hasara lakini siamini Zu umependeza. Hichi ndio ninachokitaka. Nilitegemea kabisa kama hizi nguo nikimpelekea Zu zikimpendeza, Zu simwachi kijijini. Yaani umenoga alafu isitoshe na damu ya nguo. Na hivi vitu mimi ndio ninavyovitakaga. Yaani utavaa sana, mimi si nipo, wewe utavaa sana. Sawa? Yaani wewe jivunie kuwa mimi nipo. Ila nikiwa sipo, jutia. Wewe utavaa.
Mateso na vyote tulivuka.
Nahitaji kuondoka na wewe mjini. Sawa? Nenda katuendelee mjini sasa hivi. Ukakae kule sasa hivi. Kwa sababu yani jinsi ulivyopendeza hivi muonekano utakiwa kukaa hapa. Amini.
Sawa.
Ah, umependeza sana. Na nyingine vipi zile?
Zote.
Hapana, zile nyingine bado sijaziona. Wewe umetoka na hii. Bado na ile nyingine. Hebu piga na ile nyingine tuone kwanza.
Naona hii kwanza. Zile zimenikaa sawa.
Lakini sasa nisione. Aisee.
Haya.
Awe. Ay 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 ay. Yaani sasa hapa sijui niongee kitu gani dada yangu. Zu. Ah, we mtoto una damu ya nguo sijapata kuona. Umeumbwa umbwaje wewe?
Kwa hiyo na hii imenikaa.
Ah, sasa uone ulipopendeza. Eh?
Ila kweli mimi.
Zu, uko serious na maisha kweli wewe? Leo vaa hivyo hivyo usibadilishe.
Ah?
Yaani hayo haijalishi umeoga au hujaoga, usivue tena. Hapo usivue. Sawa dada. Mimi nahitaji kuondoka na wewe mjini, ila sio kwa leo. Umeona? Nahitaji kurudi, ila nikirudi tena raundi ya pili, nataka nikuchukue, nikupeleke chuo. Yaani nataka uanze masomo rasmi sasa dada yangu. Sawa, sihitaji tena uishi huku dada yangu. Sio kama mimi napenda wewe unapokuwa unabaki huku kijijini, mimi niko mjini, afu mimi kaka yako kule maisha kidogo at least Mungu amenijalia. Umeona, kwa kwa sio vizuri. Kwa hiyo mimi sitaji kuwa wale ndugu ambao wanawasahau ndugu zao. Kwa nahitaji nikuchukue wewe kuwa stand by kuanzia sasa hivi. Nadhani umenielewa.
Sawa.
Na nahitaji siku ambayo unakuja kukufuata. Nataka wifi yako Angel, nataka akazungumzie kama pia Msafi ana dada naye ni Msafi.
Msafi kama
Sawa. Sio unaondoka na dada naye sio Msafi, hapana. Sababu mimi jina langu kubwa unajua.
Mimi mjini jina langu kubwa. Kwa hata nahakikisha wewe unapokuwa marafiki zangu mimi watu wangu wa karibu wanakuona, basi wajue kweli Msafi ana dada. Inawezekana dadangu kawa mchafu. Sawa.
Sawa.
Hizi nguo nazo makini. Sawa. Nadhani unamjua huyo Mabange.
Ah.
Nadhani unamjua. Mimi huyu mshikaji wangu sana yani. Mimi mizigo yake nimeshamletea. Ila cha kufanya sasa nataka hizi mizigo zako ziweke pembeni. Mimi namjua huyu. Wewe akishachukua akivaa, wewe kumsema uwezi. Yaani uwezo utaogopa. Kwa hiyo nataka uzingatie hizi nguo zifiche pembeni ili mizigo yake akija mimi mwenyewe nitamkabidhi. Kama nitakuwa sijaonana naye basi wewe utampa.
Ukweli uko wapi? Uongo umefunika makucha, maovu yamechukua nafasi. Furaha iko wapi?
Sasa ni mdogo wangu, hata sahani hujaleta ya mikate.
Umebaki.
Au tunakula umumu.
Hata majumbani, maofisini, uongo umetawala.
Haya.
Hospitali.
Dada Nailati.
Swifati. Mimi humu ndani siitwi Nailati. Humu ndani naitwa Mbula. Hilo jina lako leo mwanzo na mwisho. Tukiwa huko ndo niite. Ila humu ndani Dambula. Unanielewa?
Sawa Dambula. Dada, samahani, naomba nikuulize swali.
Niulize.
Hivi dada, eti shemeji anajishughulisha na shughuli gani?
Swifati bwana. Asa shughuli ya shemeji yako ya nini? Shughuli ya shemeji yako itakusaidia nini? Shughuli yake haiwezi kukusaidia chochote. Sijui unanielewa? Wewe shughuli yake si haituhusu. Si tuishi maisha yetu. Sikia nikwambie. Sisi wanawake, ukipata mwanaume akakuhudumia vizuri, unakula, unavaa vizuri, unalala, hauna shida yoyote. Ukitaka outing unatoka. Mdogo wangu, ishi maisha yako. Kuanza kumfuatilia mwanaume anafanya kazi gani, hivyo vitu kwetu sio vya msingi. Sijui unanielewa?
Nimekuelewa, ila kuna muda inapaswa sisi wanawake kujua waume zetu wanafanya shughuli gani huko nje.
Ni sawa, japo sio lazima sana. Ukipata mwanaume anakuhudumia vizuri, ishi. Kazi yake haiwezi kukusaidia chochote. Mithali anakujali, anakutunza. Hayo mambo ya kazi gani, anafanya nini, anafanya kitu gani, hatutakiwi kujua. Maana wanaume wana mapambano mengi sana. Kwa hiyo hiyo sio kazi yetu.
Okay, sawa, lakini sijakuuliza kwa ubaya, ila
Na wala sijakufikiria kwa ubaya. Umenielewa mdogo wangu? Mimi nimekujibu tu the way tunavyotakiwa tuishi. Tuishi humo. Mwanaume kazi yake anajua yeye mwenyewe.
sawa, ila muhimu.
Bado hujakuwa. Ila unavyoendelea kukua utafata maisha yangu. Tunywe chai.
Okay, sawa sawa.
Tunywe chai bana.
Ukweli uko wapi? Uongo umefunika makucha, maovu yamechukua nafasi.
Ukweli uko wapi? Uongo umefunika makucha, maovu yamechukua nafasi. Furaha iko wapi? Maana imekuwa mifarakano tu, uongo umebaki. Hata majumbani, maofisini, uongo umetawala. Hospitali na serikalini.